Kwamba kocha anaondoka na kadhalika na kadhalika, lakini bodi ya wakurugenzi in principle tumeshaamua kwamba kocha amefikisha malengo. Tulikuwa nataka ubingwa, tumepata ubingwa, lakini pia malengo tuliyomwekea kwamba tufike kwenye Champions League, yani kwenye makundi, lakini pia hiyo pia amesurpass na tumefika kwenye quarter finals. Kwa hivyo Mungu akitujalia kwenye wiki moja tutakaa naye ili tuweze kumuongezea mkataba tuendelee naye. Kwa nini? Tayari anafahamu mazingira ya nchi yetu Tanzania, anafahamu wachezaji wetu, anafahamu falsafa ya Simba Sports Club, anafahamu tuseme culture ya nchi yetu na wachezaji wetu na Simba. Kwa hivyo tungependa sana na in principle bodi ya wakurugenzi tayari kwa asilimia kubwa tayari wameshakubali kumuongezea mkataba, na tutamweleza wapi tunaona kwamba labda kuna mapungufu fulani, tutamweleza, lakini in principle tunataka yeye aendelee. Na yeye amesisitiza sana kwamba kwenye benchi ya ufundi tuongeze watu kwenye physio, wapi wachezaji wetu wakipata maumivu au wakipata injuries ndogo ndogo, anaona kwamba tukiwa na mtu physio ambaye yuko pale full time, basi yule mchezaji ambaye labda angekaa nje kwa wiki mbili, basi yule physio angeweza kumrudisha huyu mchezaji uwanjani kwenye wiki moja. Kwa hivyo tuta beef up hiyo technical team. Lakini pia bodi ya wakurugenzi tunaanza kupanga pre-season. Kwa nini? Baada ya AFCON, tukimaliza AFCON lazima tuanze kupanga. Mimi binafsi naongea na klabu za Europe, lakini pia naongea na klabu za Marekani. Mimi nilikuwa Boston mwezi uliopita, na kwa bahati nzuri nilikuwa Boston, kuna rafiki yangu mmoja ambaye anamiliki DC United. Kama mnaifahamu kwa kina Rooney wanacheza huko. Na nimeongea naye kwamba ningependa sana kwamba watu walike tuje tufanye pre-seasons America, na angalau tuweze kucheza na hiyo Premier League club ya DC United na tupate friendly match zingine, lakini yani tufanye mazoezi ya pre-season America. Mnakumbuka mwaka jana tulienda Uturuki, alafu mwaka juzi tulienda Afrika Kusini. Kwa hiyo mwaka huu pia tunaona kama kuna uwezekano wa kuenda Ureno, Portugal. Nilienda nimekutana na viongozi wa Porto, wako pale kaskazini mwa Ureno, na kule kuna timu nyingi za Premier League. Kama asilimia 70 za timu za Premier League zinatoka kaskazini mwa Ureno. Kwa hivyo hiyo pia tunafikiria. Kwa hivyo Mungu akitujalia kwenye wiki hizi mbili zijayo, tutaweza kuwa na mwanga kwamba kwenye pre-season Simba tutaweza kuipeleka wapi. Lakini pia tujue kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ubingwa na tunawasiliana na TFF. Inaonekana kwamba kwenye mechi ya biashara tutaweza kupata nini kikombe chetu. Kwa hivyo naomba sana washabiki ni wajitokeze kwa wingi kwenye hiyo mechi ambayo tutacheza na tutakabidhiwa kikombe. Lakini pia wiki ijayo tarehe 30 tuna Mo Simba Awards. Naomba sana wana Simba wajitokeze kwenye tovuti mbalimbali kupigia kura wachezaji ambao wao wawapenda, lakini pia inaleta hamasa kwa hao wachezaji kwamba wanajua kwamba sasa wanapigiwa kura na wanasimba wote. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru SportPesa. SportPesa ni mdhamini mkuu wa Simba Sports Club. Kwa kweli tumeshirikiana nao vizuri sana.
Na kwenye hiyo mechi ambayo tutacheza kesho na Sevilla, naomba niwashukuru na niwapongeze sana. Kwenye historia haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu kwamba timu ya La Liga imeshawahi kukanyaga hapa Tanzania na kucheza na timu ya Tanzania. Kwa hivyo hii ni mara ya kwanza, ni historia kwa ajili ya Tanzania, ni historia kwa ajili ya Simba. Kwa hivyo nawashukuru sana, ni gharama kubwa sana. Lazima tujue kwamba kuanza kutafuta timu ya Premier League kuja kuwaleta hapa, gharama inaenda kwenye mabilioni ya pesa, na najua SportPesa wametumia pesa nyingi sana kuweza kuwaleta timu ya Sevilla. Kwa hivyo na sisi kama Simba, naomba sana, na sisi tumejipanga. Wachezaji nimepata habari tayari wameshatua uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Tuko tayari kucheza na Sevilla kama Simba. Naomba sana kwa heshima kubwa na taadhima, wapenzi washabiki wajitokeze kwa wingi sana kesho. Naomba tujaze uwanja kama tunavyojaza tukicheza kwenye hizi Champions League za Afrika. Tujaze uwanja, tuje tuishangilie Simba, na Mungu akitujalia inshallah tutatengeneza historia nyingine, labda tutaweza kumfunga Sevilla. Kwa hivyo niwashukuru sana SportPesa, lakini tume retain back to back ubingwa wetu, lakini sasa historia kubwa tunacheza na Sevilla. Kwa hivyo sasa tujitokeze kwa wingi, tushangilie timu na tufurahi kwa mafanikio yetu. Kwenye ishu ya mwisho ni ishu ya Simba itakuwa kwenye soko kushindana na Al Ahly, Zamalek, TP Mazembe, kushindana kuweza kupata talent kubwa na nzuri kwenye bara la Afrika. Kwa hivyo kwamba tuko tayari ku retain wachezaji wetu ambao watakuwa recommended kucheza Simba Sports Club, tutawa retain, lakini pia kutakuwa na wachezaji ambao tutapeleka kwenye mkopo, lakini pia kuna wachezaji wa wageni ambao tutafanya juu chini kuweza kuwanunua na kuwaleta Simba Sports Club. Kwa haya mafupi nasema nawashukuruni sana, Mungu awajalie na nawaombea. Huu ni mwezi wa Ramadhan, Mungu atutangulie na kesho naomba niwaone wote mpirani kesho. Labda nitachukua maswali mawili. Kilikuwa cha ndani na kilikuwa ni kati yangu mimi kama mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Limited, lakini na wachezaji nilikuwa sijaongea nao siku nyingi, kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe hamasa kwao. Unajua mwaka huu Simba sisi tumejitahidi sana. Kwa nini? Ukienda kuona bonus ambayo Simba imelipa kwa wachezaji inaweza kufika bilioni 1 kwenye bonus za michezo za international games, lakini bonus pia za ligi. Mimi sijaahidi milioni 5, nimeahidi nitawapa wachezaji wote pikipiki ya Boxer. Pikipiki ya Boxer inauzwa kwa milioni 2.4, lakini nimewaambia kwamba na nimewaomba kwamba wawekeze kwenye hiyo pikipiki. Kwa nini? Wanaweza kumtafuta ndugu ambaye anaweza kumletea shilingi 15,000 kila siku kwenye mwaka mzima. Hiyo pikipiki moja ambayo ni milioni 2.4 mwisho yote inazaa milioni 5, na baadaye hiyo pikipiki anaweza kumwachia yule ndugu yake ili na yeye aweze kuendesha maisha yake. Kwa hivyo yani, kama hiyo information umepata sahihi, lakini sio sahihi sana. Kwa hivyo hapa ilikuwa ni kwamba sio kwa niaba ya Simba, lakini mimi binafsi kwamba, na kwa kuwa mimi nauza pikipiki za Boxer, nimesema kwamba nitawapa zawadi ya pikipiki ya Boxer Kila mchezaji.
Kila mchezaji.
Asante. Ya mwisho. Yes, last one.
Yeah, sawa, asante.
Yeah.
Kwanza hongera kwa jitihada ambazo umekuwa ukifanya na msimu wa kwanza umekuwa ni mzuri sana.
Asante. Asante.
Pengine katika ile mipango ya klabu na uwekezaji, ile bilioni 20 imekwisha kabidhi kwa Simba.
Bilioni 20. Unajua transformation Kwenye kampuni tayari, lakini kulikuwa na tatizo kwamba tatizo moja, kulikuwa na tatizo la Simba kutokuwa na kumaintain mahesabu yao vizuri. Kwa hivyo unajua, ukitaka kufanya transformation kwamba kwanza lazima tuwe na mahesabu ambayo yamekamilika, ambayo sasa tumeyakamilisha, la kwanza. La pili, kwamba mimi tumekubaliana Simba Sports Club itachukua mali na madeni ya Simba Sports Club, yani Simba Sports Club Limited, tutahamisha assets na liabilities. Kwenye assets kuna jengo, kuna uwanja wa Bunju na kadhalika na kadhalika, lakini kuna liabilities kwamba Simba ina madeni ya mfano ya TRA na kadhalika na kadhalika. Sasa hauwezi kuhamisha assets na liability mpaka kwanza mahesabu yakamilike, na mahesabu sio ya mwaka mmoja, lakini mahesabu ya miaka 3. Kwa hivyo hayo yamekamilika, lakini la kwanza. La pili, kulikuwa na title deeds ambazo zilikuwa hazionekani. Kulikuwa na title deed kwamba walikuwa hawana title deed, kulikuwa na maofa tu. Kwa hivyo sasa lazima turasmishe hizo title deed na baadaye hizo title deed zihamishwe kwenye hiyo kampuni. Kwa hivyo hiyo pesa iko tayari na tayari nimeshawapa kwenye writing kwamba pesa iko tayari na bado nimeshaanza kuwekeza hela. Kwa nini? Kwenye miaka 2 nimeshaanza kuwekeza, lakini ile pesa kubwa rasmi haijaingia kutokana na tunangojea kwamba makubaliano yalikuwepo kwamba mali yahamishwe, pesa ihamishwe kwa umoja. Hiyo ndio jibu. Lakini tunaendelea vizuri na Mungu akitujalia kwamba baada ya tuseme kama miezi 3 hiyo formality itakuwa completed na tutasonga mbele.